Hello, karibu katika simulizi yetu inayokwenda kwa jina Alaniwe Mama Mkwe kwa kunifundisha usagaji. Nini tutakipata katika kipande cha 8? Bali endelea kuitegea sikio. Tuliishia pale mama mkwe akiwaambia wazazi wangu wakabaki wakishangaa sana. Basi tuanze hapa kipande cha 8. Ndugu zangu, mimi nina jambo nataka kuwashirikisha. Mama mkwe aliwaambia wazazi wangu, wakasema, upe sema tu, kubwa kuwa huru kabisa. Baada baba alijibu kwa furaha, nadhani ni kwa sababu ya zawadi walipewa yeye na mama. Akasema mimi nimempenda sana Pendo, nataka nimuoe awe mke wangu wa ndoa, alisema mama mkwe na kuwafanya baba na mama washangae kama vile wamepigwa na kitu kizito kichwani mwao. Mwenzetu, bado sijakuelewa kwa kweli, au pengine nimekusikia vibaya unasema? Baba aliuliza huku ametega sikio kwa makini. Nataka nimuoe Pendo, nampenda sana, hivyo nimejizuia, nimeona weke kila kitu bayana. Astakafishulu. Samahani jamani, hapa alisema kitu kimoja hivi nisije nikakosea imani za watu, ila ni kilugha cha Kiislamu. Muogope Mungu wewe. Maana astakafirullah sijui. Muogope Mungu wewe mama, utamuoaje mwanamke mwenzio na pia huyo ni mwali wako, au umechanganyikiwa? Baba alimuuliza mama mkwe. Jamani, na mimi ni binadamu, nina hisia kama walivyo binadamu wengine. Mahari nitawapa milioni 600 na kuhusu mambo madogo madogo tutasaidiana, alisema mama mkwe. Kama ni kweli unamaanisha naomba hizo milioni 600. Hey, sasa hizo milioni 600 baba alivyozitamka si atakuwa tajiri, alisema baba, kwani hakuwa anamwamini mama mkwe kabisa. Alizani mama mkwe anawatania. Mama mkwe akasema sawa, twendeni, alijibu mama mkwe. Tukatoka na kuingia kwenye magari yetu, kisha tukaondoka nyumbani na kuelekea benki. Baba alifunguliwa akaunti mpya na kuwekewa kiasi cha milioni 600. Hey, tulirudi nyumbani na kupanga siku ya harusi. Wote tulikubaliana tufanye harusi baada ya miezi miwili maeneo ya bichi. Basi bwana, tuliendelea kuishi na mama mkwe kama mke na mume. Tulidhihirisha kwa kutumia uume ule wa bandia na zile mbegu alizonunua akidai ni za bandia. Tulipeana raha hadi nikawa sina hamu wala si mtamani mwanaume yeyote. Ajabu sasa, mwezi mmoja ukapita, nikashangaa sioni siku zangu, na mbaya zaidi nilikuwa natapika. Pale ndiyo hospitalini kwa siri nikaangalie afya yangu. Nilipofika hospitalini sasa, basi tutajua ni kitu gani kilichopatikana hadi akafika hospitalini akiwa anatapika tapika, lakini ienda ni kupima. Tukutane kipande cha 9 majaliwa. Mungu ajalie. Asante.